Heshimu madhabahu, yaani uheshimu kanisa alafu heshimu madhabahu. Unajua kanisa ni tofauti na madhabahu ni tofauti. Kanisa ni kanisa, madhabahu ni madhabahu. Hivyo vitu ni viwili tofauti. Hakuna wakati ambapo Wakristo watakaa kwa madhabahu, watakaa kanisani. Na ndio unaona hata gari basi linalobeba watu wengi, mahali pa driver hakuna watu wanakaa, wanakaa nyuma. Madhabahu ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo madhabahu si kanisa. Watu wanakaa kanisani na watu wanakaa kwa madhabahu. Mfano, mtu akija kushambulia hapa, anishambulie mimi, mtasema alimshambulia kwa madhabahu. Lakini mtu akija kuwashambulia, utasema mtu ameingia kanisani akashambulia watu. Kuna tofauti ya kanisa na madhabahu. Baraka haziko kanisani, ziko madhabahuni. Kanisa ni mahali ambapo wameweka ujifiche, but madhabahu ndio mahali panafaa. So ukiona watu wanaingia kanisani, wanaanza huko kuvurutana, oh vitina huko, ni kawaida, lakini haviko, si kwa madhabahu, ni kawaida. Ndizo vitu tumekuja kemea. Watu wamekaa huko nyuma, watu wanaiba huko nyuma, watu wanapigana huko nyuma, watu wanasengenyana huko nyuma, kwa sababu ni kanisa. Na wakati watakapookoka watakaa kwa madhabahu, na madhabahu hayatakuwa na vitina, hawatapigana. Ukiona watu wanapiganiana kwa madhabahu, inaanzianga nyuma, wanaisukuma kwa madhabahu. Madhabahu ni tofauti na kanisa. Wakati Adamu alitenda dhambi, alikuwa katika bustani ya Edeni, akawa hapatikani kwa madhabahu, lakini ako kwa kanisa. Ndio Mungu aliposhuka akauliza, Adamu uko wapi? Akamwambia niko ndani mwa Edeni. Akamuuliza, mbona sikuoni mahali unafaa kukua? Akasema nilitenda dhambi nikajificha kanisa. Unajua mlevi anaweza ingia akapiga kelele pale nyuma, ushers wasimtoe nje, lakini huwezi ona mlevi anakuja kupigia kelele kwa madhabahu. Hata wanajua hawezi kuja kupigia makelele hapo, atapigia kule, akifika hapa atapiga magoti. Nataka kuonyesha kanisa ni kama nje. So wanaokuja kuangalia madhabahu wanapona kutokana kwa madhabahu. Tafuta uwe mmoja wa madhabahu, si mmoja wa kanisa. Kinachoua watu wanaingia katika mlango, na wakiingia kwa mlango wanaingia kanisani, lakini hawaingii kwa madhabahu. Majina yao hayasomi kwa madhabahu, macho yao hayaangalii madhabahu, hawasikilizi linalotoka kwa madhabahu. Mungu ananenanga kwa madhabahu kwa mtumishi wake, mtumishi wake anawaambia. Angalia wakati Musa alikuwa anatoa Israeli Misri, alienda mpaka katika Misri, kwa geti ya Misri, kwa lango la Misri. Chenye alikuwa anataka, hakuwa anataka wa Misri, alikuwa anataka wa madhabahu ambao wanaitwa Waisraeli. Mtanielewa. Musa alifika kwa geti, jeshi likamwambia unasumbua Farao. Akasema Mungu amenituma nifikie Waisraeli. Lakini kufikia Waisraeli ilikuwa ngumu sana, kwa maana lazima apite katika Wamisri. Wakati mwingine unaweza sema kuona mchungaji fulani ni vigumu sana, kwa sababu kutoka kwa mlango lazima kuje kwa washirika na ndio kuje kwa altar. Kutoka kwa mlango lazima kuje kwa viongozi ndio kuje kwa altar. Utaratibu ulio sawa. Ilihangaisha Musa sana, maana katika Misri walikuwa Waisraeli. Misri ilikuwa ni mahali pazuri sana.
Unajua Yesu alienda kujificha Misri. Misri ilikuwa tu safi. Waisraeli wakienda Misri, Misri kulikuwa tu kuzuri. Lakini watu wenyewe ndio walibadilisha imani yao walipokuwa Misri. Watu wenyewe walipoingia Misri walibadilisha maono. Wakaacha kumtazama Mungu ambaye wa Musa, wakamtazama Farao anayetawala Misri. Musa alikuwa tu mtumishi wao. Hata wakienda Misri, Musa walikuwa wanamjua kama mtumishi wao. Lakini walipofika Misri wakabadilisha mawazo, wakaweka kwa Farao, wakaacha kuweka kwa Musa, then wakaitwa wa Misri. Maana Farao alikuwa mtawala wa Misri. Kwa hivyo president akienda nchi nyingine wataambiwa president wa Wakenya, taifa la Kenya, wa Kenya, president wa Wakenya. Kwa hivyo tukichukua president wa Sudani akaja, Wakenya waende waishi Sudan, watatawaliwa, watasema Wakenya wameishi Sudan. Kwa hivyo Wakenya wakienda kuishi Sudan, watazaa watoto wa Wasudan, watafanana na Wasudan. Hawa watoto watakuwa weusi kama Wasudan, warefu kama Wasudan, lakini bado Wakenya wapo. Hata kama walizaa watoto, bado Wakenya wapo. Then hawa watoto wataanza kuchukua kimila cha Wasudani, watakaa kama Wasudani kwa sababu baba yao ni Msudani, mama yao ni Msudani. Hivyo ndivyo ilivyosumbua Musa na Waisraeli walipoenda ujira. Na ndio unaona walipoenda ujira kule Misri, walichukua roho za Misri, wakatawaliwa na roho ya Farao, wakageuka Musa. Lakini hawakujua ni kwa nguvu za Musa ndizo ziliwasaidia wakaenda kule Misri. Mfano, mimi naombea hapa watu wanaenda kama Saudia, wanaenda kule Waarabuni, wanaenda kule sehemu zingine za nje, na nimeombea watu zaidi ya 200 wakienda Saudia, lakini walio na matokeo mazuri hawafiki wanne. Wanaoweza kuwa wanatuma hata tithe ni wawili peke yake. Lakini wengine waliahidi wakiwa hapa, wakasema tuombee tufaulu, wakalia wakafaulu. Wakaahidi wakasema tukifika mahali tunaenda na biashara hatutakuacha. Wacha nikueleze mtoto wa Mungu, ukiniambia niombee niende ng'ambo, nikifika nitakusupport, nitakulilia usiku na mchana, kwa maana una maono ya kusupport Siasheri, ya kusupport ministry. Lakini wanapofika kule wanaacha kuangalia sasa kanisa, wanapitisha maono wakipeleka kwao nyumbani, wanapitisha maono wakipeleka kwa watu wao, marafiki wao. Wameacha kuangalia kanisa. Ni wapi unafaa kupitia? Unafaa upitie kanisani ndio ufike kwenu. Hakuna vile utatoka mahali ulienda ukaja kwenu kutopitia kwa uwanja ndege. Lazima upitie mahali uliendea ndio upate kufika kwenu. Kwa hivyo watu walipoteza maono wakati wanaombewa kwa madhabahu, wakaenda Dubai, wakaenda Amerika. Walipofika Amerika, hata mchungaji wao hawezi mpigia simu. Wanaanza kupigia wazazi, wanaanza kupigia ndugu zao, wanaanza kupigia marafiki. Na ndio unakuta wako nje, lakini hawana manufaa, hawana faida hata katika familia zao. That's why wanapata hela wakitumia baba yao nyumbani, baba anakula. Wanapata hela wanatumia boyfriend wao, boyfriend wao anakula. Wakitoka ng'ambo, wakija wanakuja nyumbani kwanza, wanakuta hakuna kile kitu ambacho boyfriend wao alifanya. Labda alikudanganya hata kujengea nyumba, nyumba yenyewe hakuna. Unarudi kwa kanisa.
Prophet, unaweza nisaidiaje? Nilikuwa natumia ndugu yangu pesa, amekula. Atakula. Atakula maana ulitumia njia mbaya. Ulipolilia Mungu alikupa biashara. Ulipofaulu biashara, umehepa kutoa fungu la 10, umehepa kusupport kanisa, kazi yako ni kujenga, kazi yako ni kununua mifugo, kazi yako ni kuendelea. Umehepa, umehepa. Maana roho ya Farao ishakutawala, umetawaliwa na roho ya Misri. Umehepa kusapoti kazi ya Bwana. Hiyo ndiyo ilisababisha Musa akakasirika. Lakini Mungu akasisitiza akasema, Musa usikasirike, endea tu Farao mpaka achilie Waisraeli. Asiachilie wa Misri, aachilie Waisraeli. Mimi nalilia watu wanaojua ibada alafu wanaanguka. Mimi nalilia watu wanaomjua Mungu alafu wanamuhepa. Sababu hao ndio watapata mapigo ya nchi. Mateso yaliyokujia Farao yalikujia Farao na Wamisri, yalikujia Farao na wafanyakazi wa Farao, yalikujia Farao na familia ya Farao, yalikujia Farao na watu wa Misri, yalikujia Farao na walionunua damu ya Wamisri. Hao ndio waliona chura, hao ndio waliona siafu, hao ndio waliona shida, mpaka viromboto waliviona. Hawakuwa na amani usiku, hawakuwa na amani mchana. Ni Mungu alikuwa anaongea. Wakati mwingine watu wanalaumu wachawi na kumbe kuna mchawi. Ni Mungu anaongea. Unasema maisha yangu yameharibika, wameniroga. Ni Mungu amekuroga. Kwa sababu ni wewe ulikubali kuchukua roho si ile ambayo, njia ambayo si Mungu anataka. Ulimwahidi Mungu. Angalia maisha ya Anania na Safira. Kilichofanya tu wakufe ni kutosema ukweli ya kwamba tuliuza shamba shilingi 5,000. Yaani wakati walikuwa hawajauza shamba, waliendea Petro usiku na mchana. Petro, niombee hii shamba ikinunuliwa, Petro, tunajenga kanisa. Petro alikuwa anaombea sana shamba inunuliwe. Nilipokuwa na tafakari, nilipata walikuwa wanataka kuuza mfano wa shilingi 5,000 hilo shamba. Na Mungu naye ni nani? Mungu anajua kujiwekea hazina yake. Mungu akaingia ndani ya mnunuzi, maana Mungu ndiye alitafuta mtu wa kununua. Hakuna mtu anaweza nunua kitu pasipo Mungu kukutafutia. Kuna shamba unataka kuuza, limekaa 10 years hujaiuza, maana hujairuhusu Mungu akutafutie. Uliacha kazi miaka 3 iliisha, maana hujapata because hujaruhusu Mungu akutafutie. Kitu chochote ambacho unafanya pasipo Mungu kutafutia, hautafaulu. Wakaenda wakamwambia Petro, tumeuza. Mungu ni nani? Kama alikuwa anauza 5,000, waliambia Petro, tuombee, tunataka kuuza 5,000. 2,000 ni ya kanisa, 3,000 tutatumia. Mungu naye ni nani? Akaleta customer, akauza 8,000. Kila kitu Mungu anajitafutianga vitu vyake. Ni vile watu wanakula mpaka kile Mungu mwenyewe amejitafutia kupitia kwao. Wakauza 8,000. Wakasema Petro haoni. Wakaenda wakamwambia Petro, tuliuza tu 2,000. Kwa sababu kuna mawazo yaliwaingia ya kwamba hata 8,000 Mungu ametusaidia, lakini ni kwa ujuzi wetu. Sisi ndio tumeenda kutafuta mtu wa kununua. Sisi ndio tumebagain, lakini hawakujua Mungu asipoujenga ukuta wa ujengao wafanya kazi bure. Mungu asipoingilia ndani mwa kitu unafanya. Kuna mtu anauza hata shamba shilingi 200,000. Mungu anampa hekima na maarifa, maana aliuza Mungu akiwa ndani. Hizo pesa zina multiply, hazitawahi punguka. Na wewe unauza 1,000,000 inaisha na mwezi mmoja, maana Mungu hakuwa ndani. Unaweza uza, si shida, lakini Mungu asipokuwa ndani zitaisha. Watu wengi wameuza mashamba, Saa hizi wamebakisha shamba point nusu point, yani kama 50 by 50, na mtu alikuwa na heka 100 amebakisha 50 by 50, hana nyumba, hana mattress, hana kitanda, kwa sababu aliuza bila Mungu. Watazamaji wangu, mnanipata? Kuna vitu umeuza ukidhani vitakusaidia, vimeenda bure. Mpaka unalia unasema vitu zangu zimeenda wapi? Kuna ploti ambayo ilikuwa kwa barabara ukauza. Ulipouza hiyo pesa haijawahi kusaidia. Na iliisha kitambo. Mwenye amejenga pale ameendelea. Ameweka swimming pool, ameweka security fence, ameweka kila kitu. We unaangalia mpaka machozi yanatoka. Usilie kwa sababu amejenga, yeye alikupa. But Mungu hakuwa ndani mwa pesa yako, na Mungu akikosa kuwa ndani mwa pesa yako, hakuna kitu utafanya. Utatia kwa mifuko iliyotoboka. Mungu anaruhusu watu wengi wanakula hiyo pesa inaisha. Mungu asipokuwa ndani, wafanyao wafanya kazi bure. Kwa hivyo Wamisri hawakumheshimu Musa. Wamisri hawakuheshimu Musa. Lakini Waisraeli walikuwa Misri, but wana moyo wa Musa. Hao ndio Musa alienda kuokoa. Wakati Musa aliwatoa Misri, walikuja wakafikia bahari la Shamu. Mungu anataka kuchuja watu waliokuwa wameoa Misri, walioa wanawake wa Kimisri. Mungu hakuruhusu wavuke wafike na Waisraeli ng'ambo ya pili. Mungu hakuruhusu wafike na Waisraeli ng'ambo ya pili. Waliopinga Musa wakiwa Misri, Mungu hakutamani wafike na Musa awavukishe. Mungu hawezi kubali. Ndio sababu unakuta walioamini Musa walikuwa mbele sana. Mungu aliwasukuma wakuwe mbele, na akijua kumbe atarudisha bahari la Shamu iangamize wale wote wa Misri waliopigana na Musa. Waisraeli walionunua damu ya Wamisri walibaki kwa bahari la Shamu, wakaenda na bahari. Na wafundisha maana mnapenda kushangilia mnapovuka mwaka, lakini hamjui kukaa ndani ya ule mwaka. Lazima uheshimu mwaka na lazima utoe jasho ndani ya mwaka, na ndio uone matokeo yakikuja mwaka ujao. Lazima Mungu akwe ndani mwa chochote unachofanya. Anania na Safira walikosa kuhusisha Petro katika biashara waliofanya wakiomba na Petro. Nimewapa mfano. Kuna watu ambao wanalia, mwingine ako Switzerland, na alipokuwa hapa mwaka wa 2020 alikuwa na mipango za ajabu mno. Akaniambia, Prophet, Mungu akinikubali nikaenda Switzerland, nitahakikisha hii nyumba tumejenga. Nilienda kwa magoti mpaka nikaomba na moto, mpaka nikatupa chumvi ndani ya moto, mpaka nikahakisha moto kwa hii madhabahu, na Mungu akafungua njia, akaenda Switzerland. Badala ya kujenga nyumba ya Mungu, alikaa kule mwaka mmoja. Akifika aliniambia nimefika. Mungu anatakanga aweke muhuri.
Akatuma tithe ya kwanza. Mungu alikuwa anataka nijue anapata tithe pesa ngapi. Mwezi wa pili akatuma nusu, watatu wako sikika, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka juzi last year mwezi wa 8 ndio niliona simu yake. Simu yake ananiambia hivi, niombee, wamenibomolea nyumba Kisumu. Nikamuuliza nani anabomoa nyumba? Akasema alijenga nyumba Kisumu, akauziwa shamba akiwa Switzerland. Anko yake akamnunulia plot, akajenga ghorofa kubwa ya pesa nyingi. Government ya Kisumu, government county ikabomoa. Kwa sababu gani? Kumbe amejenga mahali ambapo ni kwa barabara. Anasema akiwa kule anaweza jiua. Nikamwambia jiue polepole, usikufe haraka, usijiue haraka, ujiue polepole. Nilimwambia hivyo, nilimwambia jiue polepole, kwa sababu ya kudanganya Mungu. Pesa yako utatupa kwa maji, utalia. Na ujue alienda kule miaka 6. Kwa hivyo kama ni inaisha mwaka huu bila kitu. Sasa walibomoa nyumba bila sasa kitu. Kudanganya Mungu. Ukisikia Anania na Safira walikufia kwa madhabahu, si ati walikufa. Mpumbavu wewe unayesema walikufa wakabebwa. Tumia kiroho. Hivyo ndivyo watu wanakufa. Unafirisika mpaka unakuwa mtu ambaye ni kama unaishi kaburini. Anania na Safira walifirisika ile hujaiona. So kifo kilianza walipomdanganya Petro. Walianza kufirisika, wakaanza kuwa confused kimaisha. Kuna watu ambao hata saa hizi wamefirisika, wamekufa kiroho kwa kudanganya madhabahu. Hawana mbele wala nyuma. Anania na Safira hivyo ndivyo walivyokufa. Wako kanisani lakini walikufa kitambo. Wako kanisani. Misri ni kanisa. Kuna watu kanisani wanaweza amini mchungaji wao, na watu wako kanisani kidogo hawaamini mchungaji wao. Mchungaji anapohubiri, walio mbele wanasikia wanaomwamini, wale wasiomsikia ni Wamisri, hawezi muamini. Wakati wa gharika, hao ndio wanasombwa. Waliamini mtumishi wao wanabaki salama. Hata kama watapita hali ngumu, watabaki kuwa salama. Kinachonitia moyo, Waisraeli watu mashujaa, walisimama wakaambia Musa, tunaona bahari, sisi si wajinga. Kwa sababu Wamisri walikuwa wanaambia Waisraeli, hamna macho, hamuoni huko hakuna njia. Musa anawaambia kuna njia yenye hakuna. Wamisri waliokuwa wanapenda Musa lakini hawamwamini walibaki nyuma, wakasema tukiona amevuka ndio na sisi tutaenda. Wengine wakasema Musa, liwalo na liwe, sisi hata kama ni kufa, afadhali tukufie mikononi mwa Musa kuliko mikononi mwa Farao. Wakati walifika kwa maji, ile jeshi la Misri lilikuwa linawaangalia, wakijua watarudi, wakijua watarudi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, jeshi lolote ambalo linakuchunguza kwa maisha, nataka waone umepasua njia na umeenda ng'ambo ya pili. Na kwa jina la Yesu Kristo pokea huo muujiza.
Unajua hawakuwafata. Jeshi la Farao alikuwafata. Watu wa Misri waliobaki kumtegemea Farao hawakuwafata, kwa maana walijua mahali wanaenda hakuna njia. Lakini wale walikuwa na imani na Musa. Nataka unisikilize vizuri. Walikuwa na imani na Musa, wakatembea na Musa, ndio wale ambao maji iligawanyika wakapita. Wakati hao walikimbia nao waende kupita, na Mungu naye akaambia Musa, mshavuka, rudisha maji, usijali juu yao. Musa akarudisha maji, wote wakakufia baharini. Kuna kitu nataka unielewe. Usitoroke madhabahuni kwa sababu umesikia nabii akisema ukienda utafaulu. Umeenda na nani? Mpaka uwe na Musa ndio ufaulu. Ukitoroka madhabahu bila neno la kiunabii, umeenda kuanguka katika bahari la Shamu. Ukiacha madhabahu bila mchungaji wako, unaenda wapi? Waisraeli walienda na Musa, na Farao hakwenda na Wamisri, walikufa, na hata mwenyewe angelienda angekufa. Alibaki akisema, nanyi mkienda vizuri mniombee na mimi. Mimi niombee Farao. Aliwaambia Waisraeli, mniombee na mimi. Angalia, umevuka, uko mwaka mpya. Badilisha vitu ulivyofanya. Kama ulikuwa usupport kazi ya Bwana, nimewaambia hivi, Mungu hakuna wakati, nawaambia ukweli, hakuna wakati. Utaona anakupunish kwa sababu wewe ni mtenda dhambi. Watu ndio watakupunish na mambo yao na vitisho, lakini huwezi kufa. Kama Mungu angelikuwa anaangalia dhambi za watu, watu wangekuwa wote saizi ni maiti. Watu wanakosa tu kuinuliwa kwa kuto support Mungu. Mungu anajua sadaka yako huwa inakuombea msamaha. Fungu la kumi lako linakusaidia kazini. Matoleo mengine ya ziada, matoleo mengine yanakufanya ukuwe na nguvu katika safari zako. Tuangalia ya maandiko tunaposubiri kuanza ibada. Ibada tulianza tunaposubiri kuendelea. Nimewaambia leo ni kufundisha tu vile tutakaa katika nchi ambayo tumeingia. Tunakosa kufaulu kwa sababu hatufundishwangi. Ni kuingia tu kanisani na kuanza kuimba. Je, moyo wako unakuambia una mpango gani na kazi ya Mungu? Moyo wako unakuambia unataka kudivorce na madhabahu? Moyo wako unakuambia unataka kuacha madhabahu? Moyo wako unakuambia unataka ufaulu? Je, moyo wako unakuambia nini? Wewe ndio unaamuzi wa moyo wako. Tuangalie kitabu cha Kutoka 27 mstari wa 20. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, ninaomba nifikishwe. Ewe Bwana unipandishe. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. Ewe Bwana uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe. Kitabu ni Kutoka 27 mstari wa 20. Haleluya. Nikiendelea nitawafundisha lenye Mungu ananinenea. Bandu b'umwami mwibikhe, mwibikhe zingubu. Bandu b'umwami mwibikhe, mwibikhe zingubu. Leo tutaimba zingulu zingubu. Tutavaa mavazi ya kwenda Kanani. Bana b'umwami mwibikhe, mwibikhe zingubu. Bana b'umwami mwibikhe, mwibikhe zingubu.
Kanani.
Basaranga mwibikhe, Yabo basaranga mwibikhe,
Mwibikhe tsingubo. Mwibikhe tsingubo Kanani.
tsokhutsia. O basaranga mwibikhe, O basaranga mwibikhe, mwibikhe zingubu tsokhutsia.
Mwibikhe tsingubo. Kanani.
Israeli mwibikhe,
Mwibikhe tsingubo.
Oh Israeli mwibikhe,
Mwibikhe tsingubo Kanani.
tsokhutsia. Bana ba baba mwibikhe, Ele bana ba baba mwibikhe,
Mwibikhe tsingubo. Mwibikhe tsingubo Kanani.
Basaranga mwibikhe,
Mwibikhe tsingubo.
Abo basaranga mwibikhe.
Mwibikhe tsingubo Kanani.
Haleluya. Nitanena na bishop na nitanena na wachungaji walio hapa, kina Pastor Agripina, Pastor Senior. Tunataka tuonyeshe mwaka huu sisi ni nani. Wakristo wote, kama huna shati baba, nitakununulia shati ya white. Tunataka kesha tunavaa vile tunataka kukua. Halo? Kama unataka kuwa tofauti, utavaa tofauti. Tuko hapa? Yani tunataka kuvaa Vile unataka future yako iwe, alafu ukuje tukuombee. Tie, suit, shirt vizuri, kiatu piga brush, alafu kuje usimame hapo, alafu niambie, pastor, prophet, nataka kuwa vile nilivyo. Utaona Mungu akikujibu vile ulivyo. Unajua wakati mwingine tunavaa vile tunataka kukaa, then Mungu anatujibu vile. That's unaona tunavaa tu hifwa na Mungu anatujibu tu fwa. Jaribu kuvaa vile unataka kuvaa. Ai, haleluya. Hizi nguo mko nazo sikuwaona nazo siku ya 25th. Mkuje hapa mmevaa kama watu wa harusi, watu wanaoenda kuona bwana harusi na bibi harusi. Nawaambia, ningekuita kwa sherehe ama harusi, ungekuja umevaa hivyo na ungejipamba mpaka ungetengeneza huku uweke vitu kabisa, mpaka ungechana nywele, kwa sababu unaenda kuona. Sasa Jumapili, Friday ijayo, ninataka tuambie Mungu tunataka tu mwezi huu tunataka tuone vile unatutendea mwezi ujao. Alafu vaa vizuri. Haki utaona matokeo yenye hujaiona. Vaa vizuri. Enda utafute kiatu, nunua kiatu ya black mpya baba. Enda ununue kiatu mpya. Nunua socks mpya. Nunua tai. Nunua koti. Nunua longi black, koti black. Funga tai, funga mshipi, funga ile shati ya white. Enda utafute saa, saa ni 200. Weka kwa mkono hata kama ni ya plastic. Enda kwa saluni, sio saluni, kinyozi. Enda wachonge nywele yako vizuri. Uangalie mpaka wewe mwenyewe utamani kupiga picha. Kuja nikuombee, uone kama utapata kazi yenye unataka kwa governor. Utakuwa engineer kwa maana unavaa kama engineer. Utakuwa manager kwa maana unavaa kama manager. Utakuwa mtu mkubwa maana unavaa kama wakubwa. Haleluya. Nyinyi mshaienda kotini hata hapa Kibera, si mtembee kotini. Kuna tofauti ya kwenda kotini na kwenda wapi? Na soko na wapi na Kenyatta Hospital. Watu wanaoenda Kenyatta hata wajui suti ni nini. Wanavaa mpaka flota. Maana huko ni 50-50. Uongo mkweli. Wanaoenda kotini, enda kule unapata watu kwa mlango ya kwa mabroka. Wanajiita maloya na si lawyer, na anakukoni ukiona. Uongo kweli. Kwa sababu umeona mavaa, maana hukujifundisha mavazi ukiwa kanisani. Hey, haleluya. Hata wanaokoni watu kwa barabara, anakuja tu amevaa vizuri, mwingine amefunga kiremba ya white, hatujuangi ni ya kanisa gani ya white. Unajua tunaamini white moja ile, lakini unakuta mtu amefunga, sisemi ni ya dini fulani, anakuangushia pesa mbele yako. Na huyo mtu anakuanga amevaa vile utaona anajiweza, kumbe ni maskini number one. Na kwa sababu ameangusha pesa mbele yako, zimefungwa kwa karatasi, wewe unaangalia vile umevaa, unaona kweli huyu ni pesa ni yako. Jaribu na wewe kuonyesha Mungu unafaa kuwa na vitu. Jehova tukuzwe. Ambia Mungu unafaa kuwa na vitu.